Itakuja. Amesema about the pavement, amesema about the run, the expansion, na tunamwambia aendelee kufanya mambo ya infrastructure in this school so that we can power our students, our young people with skills so that we can go forward and so that we can. Mnasemaje? Mnasema mambo ya health, na ndio kiongozi wetu ako hapa. Sasa mheshimiwa, wanasema mambo ya HELB kidogo inachanganya kidogo, lakini kwa sababu uko hapa, hiyo mambo utashughulikia, si ndio? Na sasa hao vijana wangu pia wanasema uendelee kufanya mambo ya infrastructure ndio tuweze kuleta watu wengi katika shule. The next intake will have more intakes and empower many youths and be able to move forward as a country and invest in future of Kenya. Nao nauliza mheshimiwa, kwa sababu ako hapa, wanabwana wanasema mambo ya lunch, ila kingine kidogo, ila wakati ulikuwa hapa namba ilikuwa kidogo, lakini sasa namba imepanda, so mambo ya lunch kidogo iende juu kidogo.
Niliweka mawe lakini anasema wanafunzi wameongezeka. Sasa walikuwa wangapi siku ile? Sasa saa hii ni wangapi? Haya. Lakini utajua vile ya kupanga hawa watu. Bas, sikizeni. Sasa siku ile nilitoa pesa ngapi? 2. Sasa niongeze ikuwe ngapi? Mtafanya bidii. Tutaona kwa results. Hebu nione wala anasema tutafanya bidii. Bas, nitapanga nyinyi. Kabla sijatoka hapa nitakuwa nimepangana na nyinyi. Lakini mjue, wangwana, mjue this nation called Kenya depends on you. Sawa sawa. Kila mtu ajue vile atafanya bidii. Your contribution, the knowledge you are acquiring, the progress you are making is what is going to change this nation. Whatever we are doing, it is targeted at the young people of our nation. And we want to work together to make sure that we succeed. Hapa niko na gavana wetu Mheshimiwa Sakaja awasalimie.
Rais, Mbwetse ya Rais, Mbwetse ya Rais, Mbwetse ya Rais. Nairobi oye! Dago oye! Bwana asifiwe. Your Excellency, mimi nitasema mambo mawili matatu peke yake, na naomba tusikizane. Hapa kwanza tuko na wanafunzi wetu, na vile walikuwa wanasema kupitia kiongozi wao, tumefurahi umewasikia. Unajua saa ingine wakiwa shule kuna ile kuinama, saa ingine shule kuna kuinama, si ndio? Sasa vile wanainama, saa ingine mimi huona ningeweza ningewaletea dishi na county, lakini dishi ni ya watoto wadogo. Leo si boss ametoa kichele, ametoa kichele, ameweka mawe, ameweka mita 4. Mimi naongeza maombi na mapenzi, na nawaombea sana kwa sababu nawapenda. Your Excellency, thank you. Katika historia ya Nairobi na katika historia ya Kenya, Hakuna rais ambaye ameshikilia capital city kama William Samoei Ruto. Your Excellency, last week tulikuwa na wewe, juzi tulikuwa na wewe. Tunaambia rais wetu nini? Tunaambia rais wetu nini? Na wacha mimi niwaambie, mkiona mimi kama gavana wenu ambaye mlichagua mkampa mamlaka, nikienda kushirikiana na rais ni kwa sababu tunawapenda, tunajua ile hela tunayo, tunataka rais atuongezee. Kwa siku moja tu tukapata usaidizi ya zaidi ya bilioni 80. Wapi makofi ya rais bana? Ametusaidia mambo ya afya. Naona hapa tuko na CHPs, Community Health Promoters. Si mnafurahia vile tunashirikiana? Mimi nawalipanga 3,500, rais analipa 2,500. Si ni sawa? Rais, vijana wetu wengi wamekuwa kwa dimanga, wamekuwa kwa mawe, wamekuwa na wakati mgumu. Mimi nimeweza kuandika 4,500 kwa Green Army. Wewe umeniandikia 40,000 kwa Climate Works. Bila kushirikiana ningepata aje 40,000? Vijana wapate kila siku maziwa. Na ni vile kuna wengine bado wamebaki kwa mawe, au wengine pia waingie kwa mtaratara. Sawa sawa. So what we do, when you see the president here twice in one year, when you see your governor here with the president, ni kwa sababu tunawapenda, na ni kwa sababu tunawadhamini, na ni kwa sababu tunawajibika. And we will do whatever it takes to transform Nairobi and to transform Kenya. Your Excellency, on behalf ya watu wa Nairobi, sisi tunasema kwako ni two term na kwako ni mbwekse. Wale wengine wanapiga kelele, wanazunguka, hawana plan, hawana agenda. Umetujengea madarasa, wewe unapiga kazi bila kelele. Wengine wanapiga kelele bila kazi. Tuko na rais ama tuko na yeye? Wacha nione mikono ya rais wale wanasema tusimame na yeye. Tuendelee kushirikiana. Tuendelee kushirikiana. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ya Ruto ni ngapi? Na Sakaja ni ngapi jameni? Mbarikiwe sana, tunawapenda, tunawalombotov. Nyinyi watu wa Dago mlichagua mheshimiwa wa nguvu sana KJ. KJ anawateteanga kila siku. Anawatetea kwa rais, anawatetea kwa county. Mheshimiwa Kiogora wa hapa pia ameshikilia kabisa doria. Pamoja na yeye, Your Excellency, we expanding the sewer na tunafanya program ya sewer kutoka Mutuini kukuja hapa Riruta mpaka Ng'ando ili watu wetu waishi mzuri. Asante sana, tunawapenda. Mungu awabariki sana.
Wanafunzi, nataka tukaribishe Mheshimiwa Rais, Comrade Power! Comrade Power! Unasema awekelee nini? Awekelee nini? Awekelee nini? Sasa nikitaja mradi unasema tutam. Mheshimiwa Rais ametuletea mradi wa stima ambayo ni ya sola. Ametuletea mradi wa sola. Mheshimiwa Rais ametujengea maabara na workshop ghorofa tatu. Unasema Mheshimiwa Rais ametuwezesha na makompyuta kwenye computer lab.